Vizuri kwenye digital platform tofauti tofauti, au sio bwana? Kutoka kwenye namba moja kwenye YouTube, inawezekana ni sisi wenyewe pia tumeipromote nyimbo
Nani?
ya Nandy kwa kumshindanisha Nandy, wakati Nandy hata kumfikia Zuchu hajafikia. Kumshindanisha na Diamond Platnumz, tumemkosea Diamond Platnumz heshima, na hiyo namuomba radhi Diamond Platnumz kwa kukupiga makelele kuhusiana na wimbo wako wa mapozi kwenye wimbo wa Dawa wa Nandy, sababu Nandy level ya Zuchu hajafika, level ya Zuchu. Kaangalieni numbers, kaangalieni kila kitu alichofanya Zuchu, uangalie de Nandy anafika. Sasa kumpambanisha na Diamond hilo ni kosa, ni kosa.
Na pia
Watu wanasema kwamba vipi namba moja, mbona imeshindwa kufika?
Hiyo ni kawaida tu, mbona ishafika au nikuonyeshe?
shafika namba moja.
Ah, basi.
Shafika namba moja.
Lakini pia Baba Levo, kwenye hiyo comment yako ya Nandy alionyesha DM ya Usher Raymond na wewe ukamfananisha.
Shafika.
Yule sio Asha, yule sio Asha, nimemgugo.
Subiri sasa, rapa Muni Central Zone alilalamika sana wewe
Na pia Baba Levo.
Moni Central Zone, Moni Central Zone, J Mo ananijua mimi wakati Moni Central Zone yuko vijijini kwao huko wanalima ubuyu.
kumfananisha J Mo na Usher Raymond.
Umeona bana? Sasa bana, mimi na J Mo ni watu ambao ni mafaza. Umeona J Mo ni my brother, au sio bana? Mimi nimefanya vitu vingi sana na J to the Mo katika system yetu. Umeona bana? Hata juzi J Mo ana nyumba Sinza, juzi nilikuwa namtafutia nyumba mpangaji ili aweze kupanga kwale kwake. Kwa mimi najua mafanikio ya J Mo, najua sifa ambazo J Mo ameshanipa mimi katika mziki kuanzia nafanya hip hop. So mimi nikimtania J Mo, Moni Central Zone ukinyanyuka unakuwa wewe yenyewe Moni bado ni mtoto, ndio maana bado unagombania gombania vitu vya utoto utoto. Bado ni bwana mdogo sana Moni.
Na
Bado yani bado on Moni Central Zone bado ananuka maziwa. Sisi tuko kwenye level ambayo ni level kubwa sana. Anajitahidi afike kwenye level ambayo tumeshafika sisi.
Okay.
Umeelewa vizuri? Yes, bado ni bwana mdogo mno. Ukishamwona mtu ana kidoti, yani wewe ni matatizo. Yale matatizo.
Okay, Baba Levo pia nani Lava Lava ametoa mbili lakini
Hip hop kidoti. Marubi mpige dereva.
ametoa double release Lava Lava ngoma mbili, lakini hizo ngoma kama hazijaenda fulani hivi.
Nani? Yeah.
Unahisi tatizo ni nini?
No, nyimbo zipo nyingi sana, nyimbo mtandaoni. Kwa hiyo ngoma ukitoa ni promotion. Anaendelea kupromote kwa sababu kuna ngoma kubwa ziko mbili pale. Umeona bana, ziko kwenye nafasi ya juu. Kwa hiyo yeye anaendelea kupromote na pia kumbuka Zuchu naye katoa. Kwa kuna msuguano wa ngoma kubwa nyingi hapa. Kwa hiyo haziwezi zote zikakaa namba moja. Umeona?
Baba Levo, wewe kwa upande wako kazi tena baada ya Amen, watu wamekusikia sana kwenye mavuguvugu hayo, mara nimepigwa na
Nataka nitoe ngoma nyingine Baba Levo featuring Diamond Platnumz tena.
Yeah.
Haya, ni ya mapiano.
Amapiano inakuwa ni Bongo Flava.
Kwa nini tena featuring Diamond?
Sasa wewe kwa mfano wewe ungekuwa Diamond ndo baba yako usingemshirikisha?
Nani
Wewe okay, kwa mfano Diamond ndo angekuwa ni baba yako wewe.
Watu wanasema wanatembelea upepo, kaa mwenyewe.
Okay, sawa. Angekuwa Diamond ndo baba yako usingetembelea upepo. Unatembelea, huu ni wakati wa kumtumia Diamond Platnumz kama mzee wangu. Also bwana, siku akiacha kuimba tutatumia watu wengine.
Kwa nini tusimtumie Zuchu sasa?
Baba Levo featuring Diamond Platnumz tena.
Zuchu,
Ngoma na Zuchu.
Naweza nikamweka pale kwenye chorus.
maana ulilalamika ile chapati alikupandishia ngoma yako.
Kwa nini kwenye chorus? Kwa nini kwenye chorus sio nyimbo nzima?
Zuchu akawepo kama chombeza, lakini nafanya ngoma na mzee wangu. That enough.
na pia mashabiki wanauliza kwa why baba nani H Baba apati mashavu kwa Diamond Platnumz kufanya ngoma
Amepewa mkataba wa kulipwa mamilioni ya fedha kupitia Wasafi Bet ambao ni ya Diamond Platnumz. Unataka mashavu gani ampe?
ya kuimba pamoja.
Mashavu ni hela. Mashavu ni kupewa hela. Apeleke ngoma kali. Mimi napeleka ngoma 400, 500, Diamond anachagua moja. Yeye kama hajapeleka ngoma atapataje? Yeye anafikiri ni rahisi. Diamond ni international artist. So you need lazima uhaso kumpata. Haiwezi kuwa simple like that.
Hili hapa ya mwisho Baba Levo. Da pamoja na Mapozi ni Bongo Flava. Wewe umesema unatoa mapiano. Labda tuseme Bongo Flava imerudi kwenye hiti yake kwamba ile watu wanasema kwamba mapiano ndio imekuja kuwa Bongo Flava wakati ngoma hizi zote zipo kwenye trend katika muda mrefu. Unaiongeleaje?
Amapiano ni mziki wa Afrika, tuache mambo ya kuja kuua si unaua. Tuimbe miziki ya Afrika, that enough. Amapiano ni mziki wa Afrika, tusupport mziki wa Afrika. Mziki wa Tanzania ni singeli. Kwa hiyo haya mambo mengine Bongo Flava si na nini, tuimbe singeli, that enough.
Okay, la mwisho hilo hapo, la mwisho.
Yeah.
Na Diamond aliposti alikuwa South Africa, kamweka mpangaji kwenye nyumba yake, na pia baada hapo akafly kaenda mpaka Paris.
Yeah. Yeah.
Alisema kwamba kaenda kwenye issue ya kikazi ya muziki.
Yeah.
Unahisi anaenda kufanya ngoma na nani kule nani Ufaransa?
Sasa mambo kutoa siri za Diamond siwezi. All in all, nashukuru sana ndugu zangu, tuko pamoja.
Asante sana Baba Levo.